Swala la ukuaji ilileta changamoto kwa sababu wakati huko niko mdogo sikuwa najua kama ni mfupi, unajua?
Yes, yeah.
Huwezi kujua, unachojua tu wewe ni mdogo na utakuwa. Sasa tuko wawili, mimi na pacha yangu, tuko tumeenda shule pamoja boarding. Tulivyofika ile darasa la kwanza, yani tuko tu asembo, wale watoto wote wanatushangaa. Sasa mimi tunaulizana, yani vipi hao wanashangaa nini? Yani mimi na yeye hatuelewi.
Yeah.
Mbona tumevaa na si uniform, wanashangaa nini? Sisi hatujui. Kumbe tunatembea tofauti na wao, lakini tuko tu sawa. Kwa hiyo ilichukua muda kujua, mpaka tunaona tunatreatiwa special, tumechongewa dawati, sisi tu tunakaa tu hapa mbele. Yaani kuna vitu tu tunashindwa kuelewa. Na sisi baada ya kuzaliwa hatukukaa na baba yetu. Baba yetu alikuwa na mke mwingine. Kwa hiyo hatukuwahi kumuona baba, tukaona baba naye ni mfupi. Zingatia. Na mama hayuko open kutuambia kwamba nyinyi hamrefuki. Yeye tu anatutreat na anatutuma na anakufokea na anakupiga kama tu kawaida. Kwa hiyo ilichukua muda mpaka tunamaliza shule ndo tunajua kumbe hao sisi sasa haturefuki.
Yeah.
Na tukaja kumuona sasa baba. Ndo tukajua kwa hiyo kumbe sisi haturefuki. Haikuwa changamoto kubwa sana, lakini the way tukienda mahali watu wanatushangaa, hiyo ndo ilikuwa inanikata sana.
Kabisa. Unakosa confidence kabisa ya kufanya.
Una confidence. Tumeenda labda mjini watu wanajaa wote, ni kama wanaacha shughuli zao wanakujazilikia. Ilibidi sasa, kwa sababu pacha yangu mpole sana, ilibidi mimi niwe naongea sana ili kuwatouch. Hasa na nyinyi mnashangaa nini? Anaongea nyie.
Kabisa.
Hiyo ikasaidia kidogo. Kwa hiyo hata wakati tunakuja tulikuwa tunaona tuko safe tukiwa shule, kwa sababu shuleni sasa wameshatuzoea. Tukirudi likizo mtaani wanatushangaa upya. Yaani ni kama mtaani sasa wamekuja watu wapya, kwa hiyo wanaanza upya kutushangaa. Ilikuwa kwenye kakifungo fulani, lakini tumevuka.
Nilikuwa nimeona video yako moja wakati unazungumza hapo unasema kwamba unatamani kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Niliona video ulikuwa unafanya mazoezi unapiga push up, nikacheka kinoma. Nikasema hii imekaje, unapiga push up mbili hazifiki. Yaani haujawahi kufikiria maybe kama kweli unatamani kuweza kupunguza mwili kwa sababu umesema unanenepa. Haujawahi kufikiria kwenda kupunguza mazoezi, ufanye diet maalum kwa ajili ya kupungua?
Nimekwambia mimi napenda kula, sasa diet nitafanyaje?
Unakula kwa diet. Unakula kwa diet yani. Unapunguza vitu fulani.
Hao, unajua kuna umri mwili unakuja wenyewe kwa sababu unatakiwa uje. Au ujuagi?
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo siwezi kupushiana sana na hivyo vitu. Nitafanya vitu vinavyowezekana. Kama nitashindwa kutembea, basi nitatafuta diet maalum nifanye, lakini kama tu naweza kujisogeza nikaenda ninapoenda na nikarudi. Ngoja kwanza kidogo, subiri nimalize chips mayai kama miezi miwili.
Anyways, na kwenye engo ya mahusiano wewe unazingatia,
Kaka haondoki kwenye hicho kipande. Tumaliza jamani.
Tunaondoka. Nataka nimalizie. Kutokana na mimi nazungumzia kutokana na muonekano. Unajua sometimes unaona muonekano wako ndo identity yako wewe. Yaani mimi kwamba wewe muonekano wako ndo umekufanya wewe kuwa maarufu. Muonekano wako ndo umekufanya wewe kuwa Tausi. Kama ungekuwa upo kama watu wengine usingekuwa Tausi ambao tunazungumza naye sasa hivi labda. Lakini kutokana na hiyo identity yako ambayo Mungu amekupa, ndio maana watu wamekufahamu, wamepata umaarufu kutokana na muonekano wako. Nikataka niweze kufahamu, umesema kwamba upo kwenye mahusiano na mtoto, lakini ulikuwa upo kwenye mahusiano lakini mtoto unaye na mmeachana na mzazi mwenza. Aina ya wanaume ambao ulikuwa una date ni kwamba ulikuwa unazingatia ambaye mpo kwenye the same rank kama hivyo, ama ulikuwa inakuwaje vyovyote fresh, mmekuja mmependana kwamba awe mrefu awe vipi, au unazingatia level?
Wewe unatakaje? Wewe
Mimi nimeuliza.
Wewe.
Mimi nimeuliza ni kwamba unazingatia level ama unafanyaje? Sasa kama mtu anakuwa na vitu vyake.
Kwani wewe ndio ulikuwa unaniuliza na swali, mbona umempa yule?
Sasa ile sasa Tausi jamani, sina kuuliza tu, hata kujua aina yake inakuwaje.
Na umezungumza vizuri, by the way umezungumza vizuri.
Wewe mjibu tu ndugu yangu.
Umesema kwamba kipindi upo mtoto hiyo hali ilikuwa inakukata, lakini baadaye siku zikaenda zikaenda ukaja ukajikubali. Na kuna kipindi fulani nilikuwa napiga story na ndugu yangu hapa Dabonge, anajiita Dabonge. Nikamwambia bwana sasa wewe kwa sababu
Wewe ukalipia jina langu.
Nikamwambia kama unajiita dada bonge umejikubali kwamba wewe kuwa bonge, ya mimi nimekubali mimi ni bonge na appreciate na nini hivyo na hivyo hivyo. So na yeye nikamuuliza kwamba unapendelea kwamba wanaume ambao ni mabonge ama wanaume wembamba au vipi? So the same wise kwamba tunazingatia yani kwa nafasi yako wewe.
Sipendi kabisa na sijawahi na sitawahi kuwa na mwanaume mfupi.
Mustafa, ndugu yangu Mustafa, popote ulipo.
Hebu rudia tena watu wasikie, sababu unaona kama hawajasikia vizuri.
Sipendi, sijawahi na sitawahi kudate au kuwa na mwanaume mfupi kwa aina yeyote. Mimi mwanaume mfupi hapana.
Hiyo cleared kabisa.
Mimi napenda kubebwa.
Okay.
Kubebwa. Kwa hiyo mimi kama sawa sija nikauliza ukaniambia.
Maswali.
Nisije nikauliza.
Alafu mimi napenda zima taa. Yaani hiyo naipenda sana. Yaani zima taa hapo funga mlango.
Kwa hiyo akiwepo mrefu kama aina huyo sawa.
Sijajua kama kuna milango huko chini.
Au ndio vitu vyako aina hii?
Hana hela, wachana naye.
Na umezingatia hela. Mara kwanza kabisa mwenyewe umesema unazingatia hela, okoto muhimu.
Hana hela. Yaani hata kama uwe mrefu mpaka unafika mbingu, kama huna hela.
Ila mchawi hela. Haya, ukipatikana na mtu ambaye yupo kwenye age kama ya kwako, the same break, lakini ni ana pesa vibaya mno.
Ana hela.
Yaani Mr. Pimbi.
Yeah?
Afu hela anayo.
Aenda akampe mkewe.
Mr. nani amesema?
Mr. Pimbi.
Kwa mfano yani Mr. Pimbi yani.
Yeah.
Yaani ndo sasa yeye ndo ana hela.
Yeah.
Ndo anataka kunidate mimi.
Yeah, au Hamisi yule meneja wa Juma Lokole.
Nisamehe, hatuwezi kumaliza kipindi. Kwamba ndo tumebaki sisi tu dunia nzima, yani wanaume ni wawili tu wenye hela.
Nimezungumza kwenye issue ya hela, atokee mtu yeyote mfupi lakini ana pesa.
Toa hiyo ufupi kwanza.
Tutoe mfupi.
Yaani kwenye kigezo changu mimi ufupi hapana.
Okay.
Yaani ufupi hapana.
Kwa hiyo anaweza akawa na pesa alafu mfupi tayari ashafeli, yani hayupo kabisa.
Alikuwa anategemea basi tiketi za gari.
Ufupi wa Hamisi? Pimbi? Hapana, hapana, hapana. Hapana. Na mimi nataka nimwangalie hivi baby, hivi.
Umwangalie juu yani.
Yes, hivi.
Kabisa.
Sio muangalie chini.
Yaani au sawa au nainua tu hivi shingo kidogo, hapana. Mimi sipendi.
Yeah. Okay, sawa. Kwa kumalizia, maybe tuambie kuna changamoto gani ambazo unakuwa unazipitia ukiwa katika kazi yako ambazo unakuwa unazifanya, either location kufanya mimi ukiwa una shoot.